Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere Media popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kabisa. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Moja kwa moja mimi ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification, na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, wewe unakuwa wa kwanza kuzipata. Kuna jambo moja ambalo nataka tulidiscuss ambalo binafsi nimeliona na sidhani kama kuna mtu mwingine ameliona, na kama umeliona basi inawezekana tumeliona wote kwa pamoja, na hivyo itakuwa vizuri. Sasa mi nataka nikupitishe kwenye fakti za maana kweli kweli. Naomba uketi na utulie hapo ulipo ili uweze kunisikiliza barabara. Kumeibuka bifu tena limezaliwa upya tunaweza tukasema, ama chokochoko baina ya Diamond Platnumz pamoja na King Kiba zimeibuka upya chokochoko hizo na zimeshika kasi kweli kweli. Mambo yamekuwa ni mengi mtandaoni huko, vurugu zimekuwa ni kubwa. Sasa binafsi nimejaribu kulichungulia hili nikaona hiki ni kitu ambacho hakina afya kwenye muziki wa Harmonize. Kwa kifupi, katika vitu ambavyo Harmonize anakasirika hatamani kuvisikia, basi Harmonize hatamani kusikia bifu la Alikiba na Diamond Platnumz. Nitakujibu na nitakwambia kwa nini Harmonize hatamani kusikia bifu la Alikiba na Diamond. Na of course bifu la Alikiba na Diamond likiendelea kama hivi ambavyo linaendelea, linakwenda kumfanya Harmonize kuwa msanii kama sio wa pili basi kama sio wa tatu basi wa nne, wa tano. Ukiniuliza nitakujibu kwa nini. Moja ya vitu, pamoja na ubora ambao Harmonize yuko nao, hilo huwezi kupinga, pamoja na ubora, pamoja na uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi, pamoja na jitihada ambazo Harmonize amebarikiwa, lakini lazima tukubali ile scenario au issue ya Harmonize kujiingiza kwenye ushindani na Diamond Platnumz ama kutengeneza drama za ushindani baina yake yeye na Diamond Platnumz ni moja ya vitu ambavyo vilinyanyua sana muziki wa Harmonize. Ni moja ya vitu ambavyo vilimfanya Harmonize aingie katika mjadala. Ni moja ya vitu ambavyo vilimfanya Harmonize watu wamfuatilie kwa ukaribu kwa sababu anashindanishwa na Diamond Platnumz. Na hapa ndipo tutakapokubali, hapa ndipo tutakapoelewa kwamba Diamond ndiyo msanii mkubwa Tanzania. Wala huhitaji kutumia akili kubwa sana kutambua kwamba msanii anayeongoza East Africa na msanii ambaye ni mkubwa ni Diamond. Huhitaji kutumia nguvu. Guys, kwa nini hujasikia Alikiba akishindanishwa na Harmonize? Kwa nini hujasikia Harmonize akishindanishwa na Rayvanny? Kwa nini hujasikia Harmonize akishindanishwa na Marioo? Kwa nini hujasikia Alikiba akishindanishwa na Marioo? Kwa nini? Jiulize. Ni kwa nini hawa wanamuziki wote niliowataja, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Marioo, Mbosso, sijui nani, kila msanii ambaye anazaliwa katika kiwanda chetu cha Bongo Flava, ni kwa nini anashindanishwa na Diamond? Ukilipata hilo jibu, ukiacha utimu wako pembeni, ukiacha unazi wako pembeni, utagundua Diamond ndio mti wenye matunda. Hawa wasanii wote nilikutajia, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Marioo, sijui Mbosso, sijui wasanii wengine wote, kila msanii anapokuwa, achana na hao waliotoka bado, wakina Timbulo, wakina Rich Mavoko, wasanii kibao. Kuna mamilioni ya wasanii ambao wao kila wakiibuka wanashindanishwa na Diamond. Umewahi kujiuliza kwa nini kila msanii anayekuja anajaribu kushindanishwa na Diamond? Jibu ni moja. Watu hawawezi kukushindanisha na mtu asiye bora. Watu hawawezi kukushindanisha na mtu ambaye sio kinara.
Yaani huwezi kumchukua Mayele ukamfananisha na mshambuliaji ambaye hana goli, huwezi. Ila Mayele ulikuwa na uwezo wa kumfananisha na Kagere, ulikuwa na uwezo wa kumfananisha na John Bocco Adebayo, ulikuwa unafananisha labda na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Why? Ni kwa sababu hawa watu unaweza ukafananisha na mtu kama vile Amisi Tambwe. Hawa watu walikuwa wanafunga magoli kweli kweli. Kwa nini Aziz Ki aliweza kushindana na Faisali? Kwa nini Faisali aliweza kushindana na Jean Charles Ahoua? Ni kwa sababu hawa walikuwa matop scorer, walikuwa matop scorer. Sasa jiulize, hawa ni kwa nini wanashindanishwa na Diamond? Hawa wasanii wote ni kwa nini wanashindanishwa na Diamond? Hapa ndipo utakapogundua ubora upo kwa Diamond Platnumz. Yaani Diamond ni kilele chao. Yaani Diamond ndio top, ndio talk of the town. Na ndio maana wote wanashindanishwa. Tafsiri yake ni kwamba hawa ni wadogo. Ndio maana wote kila wakija wanashindanishwa na Diamond. Na ndio maana hakuna msanii asiyetaka vita na Diamond. Kwa sababu ukiingia kwenye vita na Diamond, na wewe unaanza kuhesabika kama msanii mkubwa. Diamond amezalisha Harmonize, amezalisha Rayvanny, amezalisha Mbosso. Hawa wote aliowazalisha wamekuja wakataka kushindanishwa na Diamond. Sasa turudi kwenye topic yetu ya msingi. Topic yetu ya msingi ni kwamba vita ya Alikiba na Diamond Platnumz haina afya kwa Harmonize. I'm not saying kwamba Harmonize hana ubora, hajui kuimba, hawezi kutengeneza hiti, hawezi kufanya vizuri, kwamba ataporomoka. No. Lakini kuna kitu kitapungua kikubwa kwa Harmonize. Kitendo cha watu kumfananisha, kumshindanisha Harmonize na Diamond kilimnufaisha Harmonize na sio Diamond. Kitendo cha Harmonize kushindanishwa na Diamond kilimnufaisha Harmonize na sio Diamond. Kitendo cha Alikiba kushindanishwa na Diamond kilimnufaisha Alikiba na sio Diamond. Kitendo cha Rich Mavoko kushindanishwa na Diamond kilimnufaisha Rich Mavoko. Kitendo cha Timbulo kushindanishwa na Diamond kilimnufaisha Timbulo na wasanii wengine lundo mamilioni ambao wamewahi kushindanishwa na Diamond. Mnufaika sio Diamond. Wanufaika ni hawa wanaoshindanishwa na Diamond. Diamond tayari ameshanufaika. Hahitaji bifu, hahitaji kumwongelea mtu fulani ili mziki wake uende. Hahitaji ushindani na mtu fulani kwa Tanzania ili mziki wake uende. Guys, juzi tumetoka kuona ya top 10 ya wanamuziki wanaofanya vizuri Afrika. Juzi tu tumetoka kuona top 10 ya wanamuziki wanaofanya vizuri Afrika. Ni kwa nini katika hiyo top 10 ya wanamuziki wanaofanya vizuri Afrika hatujamuona Alikiba? Ni kwa nini katika hiyo top 10 ya wanamuziki wanaofanya vizuri Afrika hatujamuona Harmonize? Hatujamuona Rayvanny, hatujamuona Mbosso, hatujamuona Marioo? Ni kwa nini tumemuona Diamond Platnumz? Na hii ndiyo sababu ya mwanamuziki yoyote anayechipukia analetwa kwenye ushindani wa Diamond ili kumnyanyua huyu mwanamuziki. Guys, Diamond ni maji. Diamond ni vitamin music ya Bongo Flava. Yaani usipokunywa Diamond utamuoga, utamnawa, utaoshea, utafulia, utachambia. Diamond ni kila kitu. Utamwagilia. Yaani Diamond hakuna namna utakavyomkwepa, ni maji. Na ndio maana hawa wote wanamuziki wanazaliwa, wakishazaliwa wanaletwa kushindanishwa na mwamba. Alafu na niwaulizeni swali, ni mwanamuziki gani ambaye ameshindanishwa na Diamond alafu akaishinda vita? Msanii gani amezaliwa akawa mkubwa akashindanishwa na Diamond alafu akaiweza ile vita ya kushindanishwa na Diamond? Nani? So hapa unapata majibu.
Watanzania, wana East Africa, tunapaswa kujivunia sana kupata msanii kama Diamond Platnumz kwenye kiwanda chetu. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Unaweza ukatiririsha komenti yako hapo chini, maoni yako, maono yako, ili tuweze kwenda sambamba kupitia comment section. Mimi nikutakia siku njema, see you next time, until next time.